Yes, yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana Gidi.
Tumepata ujumbe wako.
Ndio.
Unasema ulikosana na Akinyi wiki moja imepita.
Ndio. Ndio.
Nini ilitokea kwa ufupi?
Kiini tulikosania kwa kufuli tu peke yake.
Kwa
Kufuli ya kufunga mlango.
hii kifuli ya kufunga mlango.
Nilitoka kazini nikasikia ripoti bibi yangu amepatiana kufuli ya kufunga mlango. Saa mimi kwenda kuulizia, bibi akaniambia mara watoto wamekuwa nao. Nikamwambia basi niangalie, nataka kuona hiyo kufuli sababu ni tajiri yangu alinipatia kufuli. Aya, sasa mimi kumwambia hivyo akaniambia acha nitafute tafute. Kutafuta hivyo akatoka nje akaenda kulala, sijui alilala wapi. Sasa mimi kufika asubuhi nataka kwenda kazi, nikaenda kuulizia kwa mama wangu mkubwa, huyu msichana wako amelala huku? Akaniambia ndio, msichana amelala huku. Na nikamwambia ni kwa nini amekuja kulala huku, amekwambia yako kiini yenye amefanya akakuja kulala huku? Akaniambia hajaniambia huko. Sasa hiyo kuniacha na watoto kwa nyumba, mimi nikampelekea watoto, mimi nikarudi kazi. Kurudi jioni nikamwambia arudi kwa nyumba. Akaniambia nimtolee vitu zake zote, ya anataka kwenda kwao na nimpatie transport. Saa kidogo wakanipeleka kwa jela huko Khwisero.
Nani akakupeleka kwa jela?
Bibi
Bibi yako akaenda polisi, ukakuja ukakamatwa.
ndio hakwenda jela hiyo. Aya, huyo mamangu mkubwa kumbe alikuwa amemwambia na watu wa boma anipeleke ndani, ati nataka kumtafuta na kisu. Sasa mimi nikuenda ndani, polisi nao wakasema, wakamuuliza vizuri, polisi wakamwambia hii ni mambo ya boma. Tena bibi mwenyewe akasema alisukumwa na watu wa boma anipeleke ndani. Sasa mimi nikapigia mzazi wake simu huko nyumbani, nikamwambia acha msichana wako akuje huko nyumbani nipumzishe akili, sababu sijawahi kufungua. Sasa kwenda huko kwao ndio mama yake tena ameanza matusi, akasema anaenda kazi Mombasa. Sasa sijui kunaenda aje,
Oh, kwa hivyo sasa hivi hujui mke wako yuko wapi?
sijui mahali penye yako.
Ulisikia tu anaenda Mombasa, kazi Mombasa.
Nilisikia anaenda kazi Mombasa.
Na hii shida yote ilianza tu na kifuli.
Kufuli tu peke yake ndio ilianza.
Hii kifuli ndio imeleta hii mambo yote.
Ndio.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5. Mna watoto wangapi?
Tuna watoto wawili na yeye.
Oh, hao watoto wako wapi sasa hivi?
Watoto ameachia mama yake huko, huyu mama yake mwenye amemlea, sababu wazazi wake wamekufa wote. Sasa
Ameacha kwa yule mama mlezi.
huyo mama mlezi huyo.
Okay. Na hii kifuli ilikuwa na umuhimu gani kwako? Kwa sababu nasema hii ni kifuli tajiri wako ndiye alikuwa amekupatia.
Hii kufuli manake ni kuulizia kufuli, hatukuwa tunafunga mlango, tukitoka wote tunaacha mlango iko wazi. Sasa mimi nikaomba kufuli kwa tajiri yangu, akanipatia kufuli ya kufungia mlango. Sasa ndio hiyo kitu nikaenda kwa boma nikasikia kufuli imepatiwana haiko kwa boma. Sasa hiyo ndio kitu niliulizia tu kufuli, na akaniachia watoto kwa nyumba akaenda kulala nje.
Ndio tu umeuliza hii kifuli umepeleka wapi?
Niliuliza akaniambia mara watoto wamekuwa nayo. Hakuniambia kwa mahali ameweka. Ndio hiyo kujamu akatoka akaenda akaniachia watoto.
Na tangu hii kisa itokee umepata hii kifuli?
Bado sijapata
Hujaipata hadi wa leo eh?
hadi wa leo.
Okay, kwa hivyo ungependa tupigie mke wako tuone kama ataweza kurejea nyumbani eh?
Sawa.
Una miaka ngapi, Brayo?
Mimi nina 25 sasa hivi.
Na mke wako?
Ako na 22.
Haya, shikilia hapo kidogo tupigie Akinyi tusikie anasemaje eh?
Haya.
Haya. Watu kusania mambo tofauti tofauti kama hao wamekusania mambo. Hello? Hello Akinyi? Hello?
Arudi kidogo.
Akinyi na habari gani?
Nzuri.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo? Sasa Akinyi, mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Ghost Mulee na tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Wamemshika.
Sasa Akinyi, kuna mtu ametuma SMS hapa. Anasema mlikosana wiki moja ilipita. Na anasema ilikuwa ni kwa sababu ya kifuli ambayo sijui ilikuwa imepotea.
Kisha baadaye ukakasirika ukaenda ukalala kwingine, na amejaribu kushawishi urudi na imeshindikana. Sasa tuelewe nini ilitokea Bi Akinyi.
Hello.
Halo? Halo, ni nani?
Hello.
Huyu ndio Getra, yule alikuwa mama yake.
Huyu ni Akinyi? Okay, nani anaongea? Ni Akinyi ama mamake Akinyi?
Huyu ni mama yake.
Okay, ndugu yangu Brian, sijaongea na wewe, tafadhali nyamaza kwanza. Naongea na Akinyi. Akinyi.
Hello.
Halo, Akinyi, habari gani?
Mzuri.
Nimetumiwa SMS hapa Radio Jambo na huyu jamaa anaitwa Brian na anasema mlikuwa mmekosania kufuli na sasa alikuwa naomba ili aweze kuomba msamaha muone vile mnaweza rudiana.
Haikuwa kafuli.
Haikuwa kifuli.
Alinifungia kwanza alifunga mlango, akatupa vitu zangu nje, akachoma manguo zangu za watoto.
Wololo.
Tena mara ya pili akafanya hivyo hivyo, akachoma manguo, akatupa vitu nje na akachoma manguo zote, akaniambia nitaki kwao niende, anataka kuoa bibi mwingine.
Alichoma nguo zako zote, alitoa nje akachoma.
Akatupa vitu zangu nje na akaweka, nilikuwa nimeficha kafuli juu anafunganga mlango, najua anafunganga mlango, nikaficha kafuli na akaweka mnyororo kwa mlango plus kwa jikoni.
Oh, kwa hivyo ulificha kifuli kwa sababu ni tabia yake kawaida kukufungia mlango pale.
Na akanitafuta na panga kunikata hadi kwa jirani penye nilikuwa nimeenda kulala, nilala nje wiki moja. Sasa akaniambia nitaki kwao, ananiambia ati sijui nimegoma kwao, anitaki kwao, ananifukuza fukuza sana. Akapigia mama yangu simu, akasema nigoma kwao, nikuje huku kwetu anitaki. Sasa mimi nikaona nimechoka nayo, nikuje nikae kwetu. Sasa alinifukuza akaniambia akanitoka kwa mvua akanipeleka kwa barabara niende kwetu. Sasa ni maana gani nakupigia simu?
Okay. Kwa hivyo bwana
Mwambia akitaka atapigia baba yangu simu aongee na yeye.
Hebu ngoja, ngoja tu kidogo Akinyi niongee na Brian. Brian,
Yes.
kumbe wewe ndio una vituko hivi.
Sasa umejua Gidi?
Ngoja kidogo. Hujaniambia mahali ulitoa nguo za mke wako, ukatoa nje ukachoma, na pia ukamfukuza aende kwao, pia ukamkimbiza na panga. Hayo tu kunieleza. Wewe umeniambia tu ni kifuli ilikuwa imeleta shida, imepotea. Na amesema hiyo kifuli alikuwa ameficha kwa sababu ni tabia yako kumfungia kila siku pale nyumbani. Wasemaje hapo?
Sasa Gidi, mwanaume ni kukubali tu, lakini sasa nipo
Kukubali tu. Ndugu yangu, sitaki ukubali tu, nataka ueleze kama ni ya kweli amesema ama hajasema ukweli.
unaona Gidi, upande wa manguo kuchoma hapo, kusema ukweli mi naweza kuongea ni uongo, sababu mara ya kwanza ndio nimewahi kufanya hivyo, lakini hii ya pili sijawahi kufanya hivyo. Alafu hii mambo ya
Kwa hivyo umewahi kutoa nguo zake ukachoma.
hapana, hiyo nayo ni uongo Gidi, hiyo naweza kuongea
Lakini si umeniambia mara ya kwanza ilikuwa sawa, ilikuwa kweli.
mara ya kwanza hiyo kitambo yenye anasema hii imekuwa
Kwa hivyo umewahi kumchomea nguo.
mara ya kwanza
Umewahi kumchomea nguo.
ndio.
Kwa hivyo hii mara ya pili haukuchoma.
Hii mara ya pili tu ni kufuli tu ndio tulikosania, lakini
Umewahi kumkimbiza na panga?
hapana, hata sijawahi.
Haujawahi kumkimbiza na panga.
Ni kweli
Hata wiki jana hukumkimbiza na panga.
hapo, hata kusema ukweli ni uongo. Hapo ni kusema ukweli wa Mungu ni uongo. Hiyo ilikuwa lugha.
Okay. Haya, mke wako ndio huyu yuko kwa line, muombe msamaha tusikie.
Hello?
Hello.
Habari.
Nzuri.
Mi ndio baba yake Emily. Naomba msamaha basi urudi tukae na watoto.
We. Hello.
Yeah.
Nataka hiyo rafiki yangu ya Radio Jambo huyo.
Ndio mimi niko hapa, ni Gidi hapa na Ghost Mulee, tuko hapa Radio Jambo. Ni nani anaongea?
Habari ya Radio Jambo.
Salama sana.
Salama sana.
Asante sana kuunganisha hao watu wawili.
Wewe ni nani kwanza?
Mi ni babake huyu msichana.
Oh, wewe ndio babake?
Mi babake ule alimlea.
Unawaitwaje jina lako?
Baba mwenyewe aliaka, mama aliaka na mimi nikachukua nikamlea.
Haya, waitwaje?
Huyu naitwa Samson Amo Onyango.
Samson Amonyango, eh?
Jina ya utani ni Onyango.
Onyango, eh?
Sasa nataka kuelezea hivi Radio Jambo.
Huyo kijana alisumbua mimi, alitoa huyu msichana kwa shule. Nikajaribu kutafuta akakimbia na msichana, nikajaribu kutafuta akakimbia na msichana. Hata kwa polisi nilienda, hata kwa AP nilienda, hata kwa assistant chief nilienda, hata wapi nilifika, na kama yeye anakimbia na huyu msichana. Mwishowe nikasema ati sasa wacha wale wanapendana, wacha wapendane. Sasa habari ya kuchoma nguo msichana kaniambia. Habari ya kulala nje msichana kaniambia. Habari ya kufukuza yeye msichana kaniambia. Hata wajirani nikafanya upelelezi kwa majirani, majirani wakaniambia ni ukweli. Ile kitu ilishangaza mimi sana Radio Jambo. Ne saa 2, saa 1:30, saa 1:30 msichana ananipigia simu. Ati mimi napatiwa manguo ingine na ingine inachomwa na watoto kumvua inachapa. Papa jaribu kuje unisaidie unikutanie kwa barabara. Nikaingia, nikachukua pikipiki yangu Radio Jambo. Nikachukua pikipiki yangu mimi ndio huyo mpaka mahali inaitwa Ikolomani.
Okay.
Umuulize
Bwana Onyango, eh?
Hey.
Nafikiri kwamba hayo yote tushaelezwa na unajua tuna muda na tunataka kumaliza hii kitu vizuri. Hiyo hayo yote ambayo unasema tayari tushaelezwa kile ambacho ilitokea. Kwa hivyo kile ambacho nilikuwa nataka kwa sababu wewe tayari ushajieleza hapo na naheshimu hilo. Hebu nipatie mwanadada kidogo tu niongee naye alafu kisha tutarudi kwako baada ya dakika kama moja hivi eh? Ili tusipoteze muda zaidi. Hebu nipatie mwanadada Bi Akinyi.
Huyo ndio huyo.
Hello.
Okay. Bwana Brian eh?
Yes.
Kabla baba Akinyi akuje hewani ulikuwa unaongea na Akinyi. Hebu ongea naye basi tusikie.
Geti. Sasa hii mambo yote yenye inatokea, si tuombane msamaha basi, urudi tulee watoto pamoja. Kama nilikosa ni kweli, si mtu unasamea makosa unafanyika, lakini hii dunia nilikuambianga vizuri, mpaka mwanadamu uko sana, na tena huwa inatengenezwa, tunakaa pamoja. Hata wazazi wenye unaona hao wamepitia hayo, urudi tukae pamoja.
Na umefanya hivyo mara ngapi?
Hii imekuwa mara mbili, lakini si ninaomba msamaha basi kama nilikosa.
Ulinitusi mara ngapi ukaniambia unitaki kwenyu, nikitoka huko utaki namba yangu, nifute namba yako kwa simu, si uliniambia hapo hivyo?
Ndio, kutusi ni sawa, nilikutusi, lakini basi naomba msamaha.
Na mimi bado ya matusi bado iko kwa roho yangu, bado hii hasira niko nayo. Ulinitusi ukanitusi kila siku, ikikuja unanitusi ati niligoma kwenyu, nafanya nini kwenyu unitaki, ukaniambia hata boma yenu imenikataa yote. Sasa boma inaweza kataa tena urudi ukae hapo, maana gani?
Sasa hiyo yote basi naomba msamaha kwa sababu miyo nikisema tuanze kujibishiana kwa redio hii ni vibaya. Sasa wache tufanye hivi, tutengeneze maneno, turudi tulee watoto, sababu watoto bado wadogo. Umejua tukisema tunakimbizana, mara unaenda kazi, mara unaenda wapi, hiyo tunakosea watoto heshima, sababu mimi nililelewa kwa shida, wewe umelelewa kwa shida. Tuelewane, tukae mahali pamoja, tulee watoto pamoja.
Babangu alisema kama ni kutoka hapa, wale watu uliupigia mamangu simu wanakuja, wakuje kwanza ndio nitoka hapa ninaenda, lakini kama hawajakuja hiyo sawa.
Na sasa nilipanga hivyo ile siku nilipiga simu ile ilikuwa tarehe 1, mamaka akasema mjinga mjinga. Hiyo siku tulikuwa tumekuja huko. Wewe ungeshika simu ujue nini nataka kusema kuliko upatie mama yako simu antusi mjinga. Sasa hiyo ndio mambo nilikuwa nataka kukuja huko tuongee maneno na nyinyi mkaanza matusi. Sasa nani mbaya?
Mimi sikutusi wewe, kama watu wangekuja kuja huku sinye nilikuwa namaza wiki moja na watu wakuja. So sema nikikuja watu watanifuata kesho yake. Watu hawakukuja.
Sasa wewe unajuanga niko na madeni, hata wewe ndio unafanya niko na hizi madeni mingi na bado nakopanga pesa.
Okay, haya. Msimamo ni gani? Bi Akinyi? Wewe msimamo wako ni gani sasa? Ili tuweze kusuluhisha hii shida kidogo. Msimamo wako ni gani?
Mimi unajua hapo pa kurudi huko kwao sijafikiria juu ile matusi alitusa akaniambia akanitusa kufika kwa mbele ya brother yake. Mimi nimechokeshwa naye kila siku matusi, kila siku matusi. Ukule chakula ukinona, acha pia mimi noneko, mimi sitaki. Au yule mwenye alikuwa anataka kuoa. Sasa leta bibi hadi kwa nyumba. Sasa mwenye alikuwa analeta na watoto wawili, mimi sitaki, mimi nimekataa.
Kwa hivyo kwa sasa Bi Akinyi tuseme bado umekasirika na utaki mambo ya kurudi.
Hata mi hataki hata mambo ya kurudi, amenikasirisha ya kutosha, nimevumilia ya kutosha. Kila ananifanyanga tu kila siku navumilia, nakuja huko kwetu narudi, nakuja huko kila narudi. Kila siku narudi, kwani itakuwa ni kwa hii barabara naona mimi peke yangu. Wacha akae huko au mwenye anataka akae na huko kwa mimi sitaki kurudi huko kwao.
Hautaki kurudi.
Mimi sirudi, hao mwenye anataka kukaa kwao. Juu alisema boma yao imenikataa.
Okay, Brian wasemaje kuhusu msimamo wa Bi Akinyi hapo?
Mimi hapo siwezi nikasema kitu, kama ameamua hivyo ni sawa, lakini mimi nilikuwa nampenda, angerudi akae na watoto venye tunakaanga.
Kwa hivyo tuseme tayari umekubali.
Niwacha tu nikubali, sababu sasa yeye mwenyewe ndiye ameamua hivyo, lakini mimi sijaamua, mimi bado nampenda.
Okay, Akinyi. Hebu nipatie baba hapo niongee naye nimalize hii story vizuri ama
Mimi ndio huyu.
Mzee.
Yes.
Sasa wewe nao msimamo wako ni gani, kwa sababu wewe ndio kama mzazi wa huyu mwanadada?
Unajua kijana alisumbua mimi sana.
Nauliza msimamo wako ni gani?
Msimamo yangu msichana akae hapa. Ile watu alinipigia simu akasema wanakuja wakuje. Akisha kuja alafu niongee na hao watu. Kama sio hivyo msichana wangu hawezi rudi huko.
Okay.
Nitachukua yeye nipeleke kwao au nipeleke mahali pengine.
Haya, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba bwana Brian ajipange alete watu muongee, si ndio? Okay.
Hiyo Brian Ni mkora, eh?
Haya basi.
Hiyo Brian ni mkora ile hakuna.
Oh. Brian. We Brian.
Yes.
Unasikia vile mzee amesema hapo?
Nimesikia, lakini Gidi, hao watu wazazi wenye unaona hao hao wanaendanga huko, hiyo maneno yenye unasema unasikia kukimbizwa, ananikimbizanga hadi kuvamiwa nikiendanga huko. Sasa ndio unaona hata niliogopa kupeleka huko watu. Naendanga huko lakini ananikimbiza kwa mamiwa. Sasa unaweza kwenda mahali wao.
Mzee Onyango.
Radio Jambo.
Mulikimbiza huyu kijana kwa miwa mpaka kwa miwa.
Hebu muulize wakati alifukuzwa kwa miwa hiyo siku ya nafikiria alifukuzwa kutoka hapa kwa nyumba yangu ama alifukuzwa kutoka wapi? Shangazi yake iko huko.
Kwa hivyo nani alimkimbiza mpaka kwa miwa? Hiyo ndio tunataka kujua.
Hakuna mtu anaifukuza yeye. Just shangazi yake iko huko. Hata jana nilikuwa na shangazi yake. Shangazi yake anasema hiyo kijana arudi huko waongee maneno ya kufukuza hiyo msichana, maneno ya kuchoma nguo, maneno ya kuweka watoto kwa
Okay. Kwa hivyo Brian, Wewe mzee tayari amekukaribisha kwake.
Yes.
Funga safari uende huko, usiogope kukimbizwa kwa miwa. Muende mkae chini muongee. Akinyi nao bado amekasirika lakini babake anaweza muongea naye na uenda mkapata suluhu pale. Ni si ndio?
Nitaenda huko lakini
Bwana Brian, wacha maneno mengi.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Wacha pepe, wacha maneno mengi. Funga safari uende uongee. Unataka bibi yako arudi?
Sawa sawa.
Na maneno mengi ya nini?
Asante.
Radio Jambo.
Yes.
Achukue wazee watatu au wawili akuje nao.
Chukua wazee uende uongee na baba msichana na mmalize hii kesi. Ni sawa bwana Brian?
Ya, nimesikia Gidi.
Haya, tumemaliza hiyo kesi. Akinyi. Hebu patia Akinyi simu. Akinyi. Hebu ambia huyu mume wako maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Mimi sina wanakuambia mwisho, akikuja akishakuja huko ndo nitakuwa na maneno ya mwisho. Mimi sasa siwezi mwambia neno yoyote.
Sasa hivi huwezi mwambia neno lolote. Kwa hivyo akikuja ndio utasema maneno yako hapo, eh? Okay, bwana Brian.
Yes.
Hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Sawa, Gidi. Wacha nitengeneze siku basi, hii mwisho wa mwezi naweza kuja huko nao wazee watatu wenye baada nasema, lakini mimi bado nakupenda.
Na ukichelewa utapata kama mimi nimetoka.
Ukichelewa utapata ameenda bwana Brian. Umesikia hiyo?
Nimesikia sana Gidi.
Asanteni.